Linah ni Linah siku zote, hajawahi kubadilikaga. Na kwa hiyo nafikiri naweza nikaambia wategemee tu kazi nzuri kutoka kwangu. Unajua huwezi ukasema hivi, huwezi ukasema hivi. Mimi nachowaambia kwamba wategemee tu kazi nzuri.
Okay.
Yes, kwa sababu kukaa kimya kwa muda wote huu sidhani kama labda nilikuwa nacheza au nilikuwa na nini. Ni kwamba nilikuwa nafanya mambo mengine lakini natafakari kwamba nina deni.
Okay.
Kwa hiyo hili deni nafanyeje? Inabidi watu wafurahi, watu waenjoy.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwenye kazi nzuri. Hii hata iwe ni mziki wa aina gani, lakini iwe ni kazi tu nzuri.
Okay.
Yeah.
Darlina, wewe ni mtu ambaye kwenye game una muda sana na nowadays tunaona kuna wadogo zako wamekuja na moto ule ule kabisa wanafanya vizuri.
Yeah.
Comment yako juu ya muziki wa sasa kwa upande wa wanawake iko vipi?
Uko poa, uko vizuri kwa sababu kwanza sasa hivi watoto wa kike wanaonyesha jinsi gani ambavyo wanapambana.
Okay.
Yaani sasa hivi wanavyopambana utasema watoto wa kiume. Unajua tofauti na zamani kulikuwa kuna urahisi mwingi, lakini sasa hivi kazi watu ndo wameanza kuona kwamba okay, kumbe hii ni kazi, kumbe hii ni serious, kumbe hichi hata vile mashabiki wanavyoheshimu. Unaelewa? Kwa hiyo the more mashabiki wanavyoheshimu au wadau tofauti wanaopenda mziki wetu iwe wa ndani wa nje wanavyoheshimu mziki, ndivyo watoto wa kike naona wanavyozidi kupambana, yani tutasema wanaume. Kwa hiyo wako vizuri na tunaendelea kusapotiana kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Darlina, wadogo zako siku hizi wamekuwa na malalamiko pia kwenye mitandao. Kuna wasanii wadogo wa kike ambao wanakuja, tukiwaita wadogo tunamaanisha wale upcoming artist. Kuna baadhi ambao wanasema wanapitia changamoto nyingi sana katika swala nzima la kutoka kimuziki. Wengine wanadai kwamba kuna wasanii wanawaahidi kwamba watawafanyia haya na yale ili wawapate kimwili, lakini baadaye hayo mambo hayatokei. Labda Darlina, kwenye safari yako ya muziki hayo umewahi kuyapitia na unaweza kuwa na comment gani kwa wadogo zako ambao wamekutana na hizi changamoto?
Changamoto ni kitu cha kawaida, haijalishi iwe ni ipi ni ipi. Changamoto, kila mtu anapitia changamoto, sio watoto wa kike tu. Umenielewa sio? Lakini mimi bado siku zote naamini kama una kipaji na una kipaji na Mungu amekuchagua, amekupa hata nafasi ya kuweza kuonekana, basi wewe pambana ufanye kazi.
Okay.
Yes, amini kwenye kipaji chako, amini kwenye misimamo yako, ndio kitu pekee ambacho naweza nikawaambia. Lakini hizo changamoto ni changamoto za kawaida, ni kitu cha kawaida.
Okay.
Yes.
By the way, big up kwanza kwa dada NANDY pamoja na Mimi Mars, tumeona wamepostiana majuzi na wametagiana.
Yep. Ndio.
Kwenye game imeonekana kwamba kuna uhaba wa wanawake kusapotiana wao kwa wao.
Yep.
Ni kama mnabaniana hivi nyinyi kwa nyinyi. Unadhani haya yameanza toka kipande hicho ambacho wewe ndio uko on top au ni vitu ambavyo unaona siku hizi ndio vimekuwa vikishamiri sana?
Siwezi kuisema kwamba tunabaniana, ila nafikiri ni kwamba tu hatujiamini wenyewe kwa wenyewe. Ndio kitu ninachoweza kusema. Kwa sababu kwa nini wasanii wa kiume ndio wako wengi? Kwa nini wao wafanye? Wao ndio walitakiwa wao wanaogopana au kubaniana kwa sababu wako wengi. Wasanii wa kike tuko wachache. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni ile tu hali ya kwamba kutokujiamini tu. Labda mtu anashtuka, nikimfuata fulani hivi atani, unajua zile ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama wao wameweza kufanya, basi sio kwamba wanaogopana au sio kwamba nini. Ila ni kwamba mmoja wapo tu aliamua, bwana, hebu bwana, mbona hichi kitu kinawezekana?
Okay.
Tusiishi kwenye zile maneno za watu kwamba oh, wanawake sio wapendani sio nini, no. Umenielewa sijui. Mimi naamini kwamba ukiwa unafanya kazi nzuri na unajiamini, unaweza ukafanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Majuzi dada yetu mwanamuziki wetu alilalamika mitandaoni kwamba amekuwa akiomba radio fulani imsaidie kwenye swala la promo, lakini mkurugenzi wa hiyo radio amekuwa akimlazimisha kwamba ili kuweza kupata promo kutoka kwake ni lazima akubali kupita naye kimahusiano. Alikuwa ni Ruby. Labda dada yangu, hii kitu na experience naye wewe kama Linah Legend.
Mimi nafikiri labda tuongee zaidi kuhusu mimi. Jamani, sidhani kama naweza nikamwongelea tena mtu mwingine.
Okay.
Maana kila mtu ana cha kwake cha kuongea. Kwa hiyo hivyo, yani tuongee zaidi kuhusu kwa yenye swala hilo, mimi no comment.
Okay.
Yeah.
Inakuwaje kama Yammy anaweza kaomba collaboration na Linah kwa sasa?
Tunafanya kama nilivyosema mwanzo, as long as kazi ni nzuri na tunafuata utaratibu tunafanya, kwa sababu hiyo ni kazi. Mtu hawezi tu kuja tu kuambia mfanye for fun, lazima itakuwa ni kazi. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kufikisha kile kitu kizuri kwa mashabiki ambao ndo wao wanatupa kula, ndo wao wanatupa kulala, ndo wao wanatufanya tuzidi kuwa strong, kwa sababu kuna changamoto nyingi kama hivyo tunapitia, lakini shabiki huyu anapokuja, wao wenyewe kwa wenyewe wanapovuruganana, wanavyoshirikiana, huyu akifanya hivi, huyu akifanya hivi. Kwa hiyo inatusaidia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nitakubali as long as tunafanya kitu ambacho kina faida kwetu.
Iko poa. Okay.
Huwezi kufanya kitu ambacho hakina faida.
Pale kwenye kipindi Barnaba anaongea na waandishi wa habari na mkewe, naona amesema wewe ni dada yake wa karibu sana na umekuwa ukiwasaidia katika mambo mbalimbali hata kwenye swala nzima la ndoa yao.
Ndio. Yeah.
Hivi Barnaba na mkewe kwenye ndoa yao sana, kitu ambacho waga wanagombania ni nini?
Sijawahi kuwa deep kwenye ndoa yao, nisiwe muongo. Barnaba namfahamu kama brother wangu THT, tumetoka wote Tanzania House of Talent. Ni mwanangu pia hivyo, lakini unajua swala la ndoa ni swala liko sensitive, ni vitu vya kwao wao ndani. Kwa hiyo sijawahi kukaa nao kusema kwamba nijue ni kitu gani ambacho wao wanachonye. Kitu tunachojua kwamba kaka yangu ni mtu poa, amepata mwanamke sahihi, na ndio maana wakaamua hatua ya kusema kwamba tukae wote au tuwe pamoja au tufunge pingu za maisha.
Okay.
Yes, hicho ndio kitu pekee ninachoweza kusema.
Okay. Ningetamani kujua kwa kumalizia mwishoni mwishoni kabisa, ningetamani kujua comment ya dada Linah.
Yeah.
Unaujua sana mziki dada Linah.
Ndio.
Na mziki unakujua sana, hususan Bongo Flava. Naomba comment yako, upi utofauti wa NANDY na dada ZUCHU kwa upande wako?
Mimi wote nawakubali, wote nawapenda, hamna utofauti wowote. Kila mtu yuko vile kulingana na yeye alivyopewa na Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema hivi, ndio yani wote ni bora. Ndio maana huyu ana mashabiki na huyu ana mashabiki. Yeah.
Mimi nilipokuja hapa kipindi niko njiani, kuna shabiki yako ameniambia, bwana, ukimwona Dalina naomba muulize hatu promise tarehe ngapi anatoa ngoma, tumemisi sana yani leo ajitahidi atoe promise, tunatamani kupata ngoma kutoka kwake.
Bado sijapanga tarehe, lakini wiki ijayo inshallah.
Okay.
Yes. Na ni uhakika wiki ijayo.
Basi. Okay.
Yeah.
Tukushukuru Dalina.
Thank you.
Okay.